Kisikia sauti jua kabisa vindu vyanuka na Mr. MIDDLE Middlesimba yuko there right now. So msitue jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, baba yako, mama yako, mchumba wako, ikiwezekana hata mchepuko wako, mwambie Middle Simba yuko behind the MIC right now, asipitwe au asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Leo hii naomba tupande mwewe mpaka uko 243 DR Congo, tunakutana na msanii mmoja anaitwa KennyBruno, anatokea record label moja inaitwa King Tiger 98. Ana ngoma yake moja inaitwa Achana Nabile. Ngoma hii bana, ukisikiliza vizuri inafanana na Ushamba ya kwake HARMONIZE.
Tikana nango bajene komela bipande.
Una pakula pakula la komenti ndefu picha za Kajala huo tunaita.
Kuisikiliza yote nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Bonyeza hiyo link alafu nenda kule kaisikiliza, alafu uje uniambie hapa ni kweli zinafanana au hazifanani. Mimi kuna watu wengi sana walinitagi kwenye ngoma ya jamaa huyu na baada ya kuisikiliza nikaona kama kuna ufanano fulani upo kwenye ngoma ya Achana Nabile ya kwake KennyBruno akiwa na Ibra, amemshirikisha Ibra, sio Ibra yule wa Konde Gang jamani, huyu ni Ibra mwingine. Huyu Ibra yake ni ya single A, Ibra wa Konde Gang ni ya double A. So baada ya kuisikiliza nikaona kweli zinafanana na Ushamba ya kwake HARMONIZE, lakini ile Ushamba ya kwake HARMONIZE imetoka siku za nyuma kidogo. Hii ina wiki moja tu, ni mpya bado ya moto kabisa, ndo kwanza imetolewa kwenye karatasi lile. Nikahisi pengine KennyBruno kasampo ngoma ya Ushamba ya kwake HARMONIZE, so ikabidi nimtafute na alikuwa na haya kusema.
Nyimbo ya Achana Nabile niliandika mimi kwa mkono wangu, nikaenda studio na ngoma niliachia kabla hata HARMONIZE hajatoa nyimbo yake ya Ushamba. Mwenyewe kwanza kipindi HARMONIZE aliachia Ushamba, nilijiuliza maswali, huyu jamaa vipi? Hii idea yangu kuna mtu ama hii nyimbo yangu ameisikia ndo akakopi, kwa sababu sasa hivi ana jina kubwa kulikoni? Au ni maswali na mimi nilijiulizaga, nikaja kujikuta kumbe sio sababu kubwa kusema kwamba nibane mziki wangu nisiuachie. Unaona, ila mastaa kubwa ni mastaa ambao wanasikilizaga kazi za mtu, wanasikia kazi ya mtu, akisikia kazi imeenda vizuri, kwa sababu anaenda na hisi Mkongo yuko mbali nini, acha nichukue kazi yake. La kazi yangu mimi Achana Nabile toka kabla ya Ushamba HARMONIZE. Sasa elewi hapo kama kuna nini kinaendelea, na nikosaga uendele pawa kusema nimfuatilie, ila nyimbo yangu mimi Achana Nabile ilianza kutoka kabla ya Ushamba wa HARMONIZE.
Huyo ni KennyBruno. Ebane, yeye anadai kwamba hiyo ngoma alitunga kitambo sana. So tunashindwa kuelewa sasa nani hapa kasampo ngoma ya mwenzake. Na yeye anadai kwamba pengine HARMONIZE sijui aliisikiliza ndo akatoa ya kwake. Du, mambo ni mazito. Sasa naomba ukaisikilize ngoma mwanzo mwenga, alafu uje hapa na majibu ambayo yanaeleweka. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Unachotakiwa kufanya ni kufungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenye ngoma husika. Tazama na sikiliza hiyo ngoma yote, alafu uje hapa uniambie ni kweli inafanana na ya HARMONIZE, na kama kweli inafanana unahisi nani kasampo ngoma ya mwenzake, ni KennyBruno au ni HARMONIZE? Ebane, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, kwa wale ambao tayari wamekwisha itazama hiyo ngoma mwanzo mpaka mwenga. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.